Okay, I admire this woman in very many fronts. Yeah, she wears many hats. She's a mother, she's a wife, she's a radio presenter, she's a brand ambassador to many brands. Na pia napenda kwamba jinsi ambavyo anaweza kucheza na lugha tofauti, umeelewa? She needs no introduction. Unajua nimepost, kuna shabiki wako mkubwa sana anaitwa Harriet Omunzi.
Kafanyaje?
Ameandika vibe. Presenter 001 D Diana Tangut, karibu sana.
Ah, yes. Myself. Tangut, yes. Asante, the girl from Kibra.
Nakwambia rafiki zangu wananiuliza, wale ambao wanakujua na mashabiki wako, huyu ni guest ama mnakuja kufanya show pamoja?
Naam. Si tuamue tu.
Nikamwambia nika
Manake hapa kutakuwa na tatizo. Sijui nani atamhoji mwenzake. Amua uje huku nikae huko ama sote tukae kule.
Sipendi kukaa upande huo, napenda kukaa upande huu niulize maswali.
You know, most of the time when you're the co-host, unakaga ni kama unasukuma gari toka nyuma.
Yeah.
The beauty of being the host ni kwamba wewe ndio una control kila kitu hapo.
Mwanangu,
The bad thing about being the main host ni kwamba kukiharibika unafuatwa wewe. Kwa hivyo baki huko huko, sitaki kesi.
mwanangu,
Mambo vipi, D Presenter 001 ndani ya Radio Jambo.
karibu sana Di.
Niambie MJ.
How are you?
Very well.
Ehe.
Tuanzie wapi?
Sijui.
Manake umejipanga tu kaka ukaona mwanamke aje ni mgrill.
Na, oh, wewe umesema the stage is mine.
I'm all yours, twende nalo. Twende nalo. It's all yours.
Sawa, I'll take it away. Safi D, kwa wale ambao wanakujua kwanza kama mtangazaji, ila tu kwamba hujui safari yako imekuwaje, pengine tu nikupatie fursa ya kuweza kujielezea.
Naam. Okay.
Okay.
Safari ya kikazi, sio?
Utangazaji,
Maana safari ya maisha nikianza mtu wangu tutatoka hapa saa 1.
tuanze ya maisha pia, utafupisha, wewe ni mtangazaji.
Alright. Maisha kidogo, it's a long story. Born and raised in Kibra.
Okay.
Namba 8, nimesoma Kibra Primary. Nikasoma Cherangani Primary School, Kitale. Hapo ni nilipofika darasa la 4, mara mamangu akaangalia akaona, huyu hizi matatu za namba 8 kuzunguka nazo kwenda town, unakuja stage ya mwisho ilikuwa inaitwa circular enzi zetu. So my mom was like, For this girl to grow up right, nampeleka kijijini.
Okay.
So I went to Cherangani Primary School from class 5.
Okay. Okay. Mamako ni Mnubi?
My mom is Nandi, my dad is Nubian.
Okay. Okay.
Yes.
Uh-huh.
From class 5 mpaka class 8 nimesoma Cherangani Primary School. It was a day school. So imagine setup ya kutoka Kibra Primary, Nairobi, kupelekwa ushago.
So ulikuwa unaishi na nani ulipoenda ushago?
My grandmother, nyanyangu upande wa mamangu.
Okay. Okay.
Yes. Na grandfather yangu.
So unaweza kuzungumza Kinandi vizuri?
Sasa hivi kusikia yes a few words, nimesahau ni miaka kibao.
Okay.
But privileged to be among actually the only person kwenye familia yangu ambaye ninaelewa lugha ya mama.
Ala.
Because brother yangu Kikale Chamge, it's a wrap.
Okay.
Kinubi na kiongea chote.
Okay.
Maki nimezaliwa Kibra, nimesoma Kibra Primary.
Okay. Na Wanubians wamejaa sehemu hii.
Oh yes.
Okay.
Kwa hivyo kama Disemba watu wakisema wanaenda ushago, mimi kutoka kwangu mpaka kwetu shilingi 20, sina tabu, naenda Kibera tu nishafika kwetu.
Baba yupo?
Babangu yupo.
Mama?
Mamangu alipass.
Oh, I'm sorry.
Yeah, so many years ago. May she rest in peace.
Okay. Uko na umri gani?
16. Yeah, 16 years.
Oh. How was that for you?
Terrible, tragic, big loss, confusion. Because naweza nikasema kwamba sana sana nimelelewa na single mother. So huyo ndo alikuwa mamangu, babangu, huyo ndo alikuwa kila kitu.
Okay. Walikuwa wametengana na baba?
They never got married.
Okay.
Yes, they got me, kila mtu akaenda njia yake. My dad is Muslim.
Okay.
Mamangu alibaki kuwa Mkristo, hakukubali kuslimu, reasons zake mwenyewe. So yeah, ikiwa mama peke yake ndio tegemeo, mama ndio mzazi ambaye amekuwa akikupambania, then ukampoteza. For real, for real, simuombei mtu yoyote, na mtu ambaye mamake yupo amthamini kwa kila kitu.
Okay.
Because nilipompoteza mamangu, I think everything was just blah.
So, Oi.
Yes, at 16.
Yeah. So kipindi hiki ambapo mama alipokuwa hai, baba alikuwa katika maisha yako pengine?
Yes.
Okay.
Yes.
Na baada ya mama kuaga alikuchukua pengine na kuanza kuishi na wewe?
No, no. Bado nilibaki pale nyumbani for Jesus, auntie zangu, because kwetu tuliishi kama nitasemaje, an extended family. Mamangu na dada zake wote walikuwa pale.
Okay.
So mama alipoondoka nikabaki na auntie yangu, tukabaki pale pale.
Okay.
Yes.
Ndio maana ulipatiwa jina la Kikale, Tangut.
Yes. Actually, nilipozaliwa mamangu alikuwa anampenda sana marehemu Princess Diana.
Yeah.
Yes, actually that was naweza nikasema siku hizi tunasema celebrity, her favorite celebrity.
Oh.
So mamangu akaniita Diana Chepkemboi Tangut.
Yeah. Okay.
Yes, Kikale. Babangu naye nilipozaliwa 7 days later, nyanyangu akafariki.
Oi.
Paternal grandmother.
Okay.
But after she'd held me na akanipa jina lake. So nikapewa jina ambalo watu wengi hawajui isipokuwa mwajiri wangu, na kama ungependa zaidi nitumie pesa ya thao ujue hiyo jina ingine.
Okay.
So to deal na D sahi.
Okay.
Labda kama una pesa ya kunitumia utajua hiyo jina ingine.
Tunaweza kukubuyia lunch.
Ah ah.
24033 tutume.
Niko tu sawa.
So yeah, so watu wengi wananifahamu kama D. Short ya Diana because kulelewa watu wengi wananijua D. My official names are Nubian.
Yeah. Okay.
Yes, but because ni jina ambalo nimekuwa nalo, ni jina ambalo watu wengi wananijua nalo.
Yeah. Yeah.
That's why hata ukienda kwenye social media handles zangu utakuta ni D Diana. Presenter 001 jina nilipata nikiwa mtangazaji Mombasa, Baraka FM.
Okay, Baraka FM.
Yes, hapo ndio safari ilianza. Nilipewa na dada moja aitwa Lutfia.
Okay.
Lutfia alikuwa anafanya drive. So Lutfia akaanza kimchezo tu akasema, "You're good. Ngoja tukute Presenter 001," likashika.
Okay.
Yeah, so the person who actually gave it more echo ni Governor Joho. First event nilifanya ilikuwa Pwani Fashion Week and he was one of the guests. So County 001, Governor 001, Presenter 001 ikaipa nguvu, and to date that is my radio AKA.
Okay.
Naam.
So nikurudishe nyuma kidogo.
Yes.
Mama ameaga, uko shuleni kipindi hicho, maanake bado msichana mdogo, miaka 16.
Naam. Yes.
Unaishi na bibi nyanyako kwa Kiswahili.
No, bibi nilikuwa nishatoka because bibi niliishi naye mpaka nikafika class 8. So by the time my mom is passing, nilikuwa niko secondary.
Oh, okay. Okay, so bado sasa mnaishi naye.
Kwetu, yes.
Okay.
So nimerudi secondary, nilienda Nakuru, St.
Okay.
Anne.
Okay.
So obviously nimerudi nyumbani, manake the years za primary kumalizia ndo nilikuwa nakaa kijijini Kitale, Cherangani, yeah, Motosiet to be precise.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
So kipindi hiki mama ameaga, nani alikuchukua? Maanake mtoto wa kike anahitaji malezi ya karibu, anahitaji kutunzwa, umeelewa?
Yes. Naam.
Na mtoto wa kike ana mahitaji mengi.
Naam.
Na huko huku jamani fisi wengi, umeelewa?
Wengi. Yes.
So baada ya mama kuaga, nani alikuchukua kukulea?
Auntie yangu, my aunt, pale tu nyumbani bado. Auntie yangu alikuwa yuko pale, nikaendelea kuishi pale. Lakini ikafika vitu kama school fees ile kuendelea because mama akiaga nilikuwa second form.
Okay.
Ile kuendelea shule ikakuwa a bit tricky because mama ndio alikuwa analipa. Skuli ambayo nilikuwa ninasoma, headmaster akasema because nilikuwa bright, nilikuwa drama festival, nilikuwa assistant head girl, nilikuwa niko all over. The only thing nilikataa ni netball. So every other game, every other activity in school nilikuwa. Akasema basi nitakuwa nalipa half school fees.
Okay.
Now that my mom has passed, ni tujaribu tu nilipe half. And during that period ya kutafuta mtu wa kulipa half school fees is when I met my baby daddy, my firstborn's dad, Ryan.
Okay. How old were you then?
16?
Okay.
16. I met him then na nilikutana naye katika mazingira ambayo tatanishi kidogo. Kuna club moja ilikuwa hapa Kenya Cinema, ghorofa ya tatu, ghorofa ya nne, Zanze.
F2.
Zanze ilikuwa watu wa rumba.
Okay.
Yes.
Oh, by the way, she's a lover of rumba.
Oh yes.
Nitamwekea song baadaye atawadansia.
And I speak fluent Lingala. Story for another day.
I know.
Let's move.
Okay.
So nikawa nimeenda on a Saturday, nimeenda Zanze with some friends.
At 16.
Yes.
Okay.
So yeye alikuwa pale, baby daddy wangu, na akaja pale nilikuwa nimekaa, akaniuliza ninafanya nini pale. Because at 16 nashindwa huyu anafanya nini club.
Alikuwa ni mtu mzima?
So, oh, slightly older, actually much older than me then.
How old?
Then he was in his, oh, quite huge.
Well, age gap?
16, he was 29.
Okay.
Yes, he was 29 then. Nafanya nini pale? And I think at some point I'd broken down. Ile nilikuwa nimekaa because mourning my mom, it was like an everyday thing. So, excuse me, akaja,
Oh, pole.
ndio akauliza wafanya nini hapa. So we talked, akaniuliza, can we do lunch tomorrow? So the next day.
Hivi yani ina maana kwamba amekushinda na umri wa miaka 13, anashindwa mbona mtoto mdogo anafanya nini huko?
Yes. Unafanya nini hapa? Ameniona at some point nalia. So ikam interest like for you to be in a club and not having fun like everybody else, unalia, lazima kuna kitu ambacho kinakutatiza.
Ndio.
So akauliza.
Na hao marafiki zako mlikuwa same age bracket ama?
Tupo, yeah, same age.
Okay.
Ni vile mtaani una marafiki ambao mwingine labda amekushinda ako form 3, wewe uko form 2, mwingine form 4, but mnaishi hood moja.
Okay.
Yes. So akauliza if you can have lunch the next day. We did. So ndio akapata kunijua, kuelewa sababu gani nilikuwa pale, mbona nilikuwa ninalia. Nikamwambia kuna kitu kimoja tu, marehemu mamangu alikuwa anataka nirudi skuli, lakini mtu wa kulipa ndo hayuko. So he took the initiative to take me back to school.
Wow.
Yes.
Really?
Yes. To take me back to school. Sio shule tofauti.
In exchange?
Sio shule tofauti. Naja, mbona una haraka kama mtu anaoga nje?
Okay. Samahani. Jamani, samahani. Brains of a genius.
Yes. So,
Uh-huh.
Narudi skuli in exchange of course a relationship. He liked me. Hakutoka kule amekaja azungumze na mimi tu kwa sababu alikuwa pale antumwa malaika maskini aje aniokoe nitoke nje kwa baridi. No. So took me back to school, same school ambayo nilikuwa ninasoma, lakini shop for everything from my skirt to my shirt. Yani I went back like a new student. Yes.
Nikuulize, kipindi hiki unanunuliwa vitu na mwanamume, school fees umelipiwa, ya dada, samahani, si dadako, anti yako anasemaje?
Yes. Now my aunt is there. Background pale nyumbani siwezi nikasema we're really well off. We were not, because my aunt was also struggling with her kids.
Okay. Okay.
She had my cousin ambaye alikuwa Joseph Kang'ethe Primary School, yuko shule, so mambo ni mengi manake naye ameachiwa responsibility nyingine ambaye anatry kufigure out huyu atarudi skuli vipi, umeona, huyu atasoma vipi, school fees itatoka wapi, tayari nina mzigo na mwingine hapa.
Ndio. Yeah.
So I think for me first ni ile furaha kwamba ninarudi kusoma, narudi kutimiza kitu ambacho mamangu alikuwa anataka.
Hakuuliza maswali.
No, she asked of course.
Okay, ulisema ukweli?
Yes, ukweli, na nikamleta nyumbani kwamba huyu ndo anamrudisha shule.
Aha.
Nikarudi St. Anne. So most holidays nilikuwa nikifunga skuli naja nyumbani kwa a boyfriend.
Okay.
Yes, kwa boyfriend who eventually ended up being my son's dad.
Let me ask you. Ulikuwa unashiriki mapenzi kipindi hicho?
Yes.
Okay. How was that for you? Looking back, how does that make you feel? You know, you're uko shuleni, you know, I know you aspired to be, you know.
To be honest,
Yeah.
if it was the other way round, if I hadn't gotten my son from that relationship, then I don't think I'd want that for anyone. But take out for me from that relationship, kummeet yeye, kuwa na yeye, ni mtoto wangu, my son Ryan.
Yeah.
The best thing happened out of that.
Yeah. Yeah.
Yes. So regrets, zero. Yes.
Okay.
The fact that tuseme age-wise it was too early, kipindi kile sisi tunakuwa, watu wa umri yetu, ilikuwa ni mapema, itaonekana kidogo haikuwa sawa, but I'm a firm believer that kwamba Mungu hawezi kukutanisha na mtu bila sababu.
Ndio.
Kitu kimoja ni labda usome kitu kutoka kwa yule mtu, kitu kingine ni labda yule mtu akuchukue kutoka kwenye level moja kupeleke kwa nyingine. Hajaandikwa kwamba lazima mtamaliza maisha pamoja, kwamba safari mwe pamoja, lakini kuna kitu ataongeza, kuna kitu atapunguza. Akili kichwani, fanya wewe, chunga, utabeba gani, utatoa gani.
Okay.
Nilitoka na mwanangu, totally proud.
Okay. Okay.
Yes.
So ulipata mtoto kwa umri gani?
17.
Okay.
Yes.
Form sasa uko form 2, form 3.
Form 3. Yes.
Ulimaliza shule baada ya kujifungua?
Yes, I did. Not really. Nilikaa skuli mpaka nikawa na ujauzito wa miezi 4.
Okay.
Haionekani, sijui, matron hajui. Actually tulikuwa tukirudi skuli, I'm among the prefects ambao tungekuwa tunapeleka watu kwa nini, zahanati ya skuli pale kwenda kuangaliwa kama wamerudi wakiwa sawa ama wamerudi na ujauzito, not knowing kwamba mimi ambaye ninaangalia wenzangu ndio nimebeba.
Okay.
Unaelewa? So at 4 months nikienda 5 ndo nikakuja nikawa mgonjwa sana skuli.
Yeah.
Nikaambiwa kama dispensary ya skuli imeshindikana, nenda nyumbani uangaliwe. So kuja nyumbani ndo zile test nini nini, kupatikana niko mjamzito. Safari kwanza ikakatika pale ya skuli, ikabidi nikae nyumbani.
Ubebe ujauzito, ujifungue.
Yes, nyumbani sio kwetu.
Kwa ule boyfriend bado?
Na yeye alikuwa anakaa kwao, only that kwenye ile compound yao amejengewa kama kwake ni pembeni.
Okay.
So he told the mom kwamba umekuwa ukimuona ndio huyu sasa ni mjamzito, and the mom was quite okay. Aje, ni mjukuu wangu, nitamwangalia. This is a woman.
Kipindi hiki ambapo ulikuwa unaishi na yeye kwa of course compound, school holidays, ukitoka school ukifunga shuleni unakwenda nyumbani, unaishi kwa compound moja.
Ile on and off, school holidays, yes. Yes.
Huyu mamake, okay, alikuwa ulizi, manake mtoto wa miaka 16 ni dhahiri shahiri bwana huyu ni mchanga.
Yes. At 16 you couldn't, at the body that I had, you couldn't tell I was 16.
Okay. Okay. Ulikuwa na mwili mkubwa?
I looked older.
Okay.
Yes.
Kwa hivyo mama hakushuku kama ni mtoto wa shuleni.
No, no.
Okay. Okay.
You couldn't tell that I was 16. And at no point nilionekana kwenye ile boma nikiwa na uniform.
Okay.
No.
Okay.
Because I'd come from school, change into my jeans and my t-shirt. So pale, for her to even start thinking, akae kwamba afikirie jamani huyu ni mtoto wa skuli ama nini, hakuna sign ambaye ingemuonesha ama tulimuonesha apate kujua kwamba nasoma.
Okay.
Yes.
Dee, kwa kweli katika mazungumzo huwa nafurahia sana nikileta watu ambao wanaleta wanasimulia stori zao na wanaleta mawaidha kwa wasikilizaji, hususan watoto wa kike.
Yeah. Naam.
Na takwimu, ripoti zipo tele, watoto wa kike sawia na stori yako kwamba anaanza mahusiano ya kimapenzi kwa mapema kwa sababu hakuna karo ya shule, amefukuzwa, labda kuna ukatili nyumbani, unaelewa, na kuanza mahusiano ya kimapenzi mapema.
Yes. Mapema. Naam. Naam.
Sasa sijui ni ushauri gani unaweza kutoa kwa wazazi, okay, ambao pengine huozesha watoto wao, okay, ama pia kwa watoto, maanake wakati mwingine pia kuna kila kitu kimewekwa, wazazi wazuri, mtoto tu hasikii.
Lakini mtoto tu. Yes.
Okay, kuna karo ya shule, kuna kila kitu. Kwa mtoto wa kike anayekusikiliza hajarudi shuleni, kwa mzazi anayesikiliza sasa hivi pengine anasikia story yako hii, unaweza kutoa ushauri gani?
Ningeanza na kitu kimoja, wazazi.
Ndio.
Ningezungumza na wazazi kwa sababu sasa hivi mimi ni mama, nimepitia mengi na singependa mzazi wote mtoto wake apitie changamoto ambazo nilipitia mimi. Wazazi mara nyingi unakuta mnatengana kwa kitu moja ama kingine. Mama anabaki, yeye ndio mzazi wa kipekee, kama kwa situation yangu.
Ndio.
Sio kwamba babangu hakuwa, alikuwepo, alikuwa yuko. Mama alipoondoka, babangu angechukua initiative ya kustep in na kutake charge, unaelewa?
Na kukuchukua na kukulea. Ndio.
Na kutake charge, labda mambo yangekuwa tofauti. Umeona? Two, babangu labda ange step in pia take charge. Labda mimi nilikuwa na mbio za maisha kama ulivyosema. Kuna watoto unapewa kila kitu lakini bado hasikii, bado ataenda njia ambazo hazipendezi. Kitu kimoja ambaye nilitaka sana ni kurudi kusoma. I've been a clever girl in school and everything. And one thing ambaye mamangu alisisitiza sana, soma.
Soma.
Umeona? Babangu ange step in, anipe ile support, anipe ile uwezo ya kuniendelesha mimi kusoma. I can tell you for free, Massawe, singekuwa pale ambapo nilikuwa. Pili, watoto wa siku hizi tofauti sana na sisi wa siku zile. Nyumbani utakuta kuna kila kitu. Umepewa karo, umepewa dereva, ama unalipiwa school bus, kila kitu, lakini wewe unataka kuonyesha tofauti kwamba unaweza fanya vitu kivyako. Hakuna kitu kizuri kwa mtoto wa kike kama masomo. Hakuna kitu kizuri kwa mtoto wa kike kama kuweza leo ama kesho umesoma una shilingi 5 yako. Stick to your books. Die with your books. That's the only thing that is going to make you be somebody out here. Hakuna mtu anayemtaka mwanamke ambaye hajasoma. Hakuna mtu anayemtaka mtu ambaye hana basic knowledge ya kujua hata kuishi na watu. Wacha kwenda kuandikwa sijui wapi wewe mkurugenzi. Shikilia vitabu vyako. Pambana na vitabu vyako. Mapenzi haiendi mahali. Disco haiendi mahali.
Raha zipo leo kesho milele.
Mari mamangu alikuwa ananiambia hii carnival ambayo inakutia kiwewe unakuwa kama mwenda wazimu, utakwenda carnival utakuwa waiona waipita. I cannot tell you the last time I went to carnival. And I used to cry that I want to go out. It reaches a point, it reaches an age that all these things you want to do, una mbio za kufanya at 16, hazina maana yoyote. Jamani, someni. Mzazi ukiwa na uwezo, mama, jitume, mshike yule mtoto. 16 years, kitu ambacho nimeona Massawe. Let me take a break.
Twende.
Komona ngabe bedana nazana kati ya Radio Jambo na Massawe Japanni. Tozosolola maloba ya vinanga. Na bandi wapi, na koti wapi, na koti na radio na TV, na tangi wapi, nyoso yango na kati ya Radio Jambo na Massawe Japanni. Merci.
Boku. Solola bien.
Yes. Hata tumesahau kusema nani huyo alikuwa. The late Papa Wemba, wanamuita Fula Ngenge, mwalimu wa walimu.
I tell you. Ulijifundisha wapi Kilingala?
Kupenda mziki za rumba tu nyumbani growing up, mamangu alikuwa anapenda Zaiko Langalanga sana.
Okay. Okay.
Babangu naye kwa rumba hata usiseme. Kitambo tu, miaka ya kitambo alikuwa mtangazaji pale KBC.
Nani baba?
Babangu alikuwa mtangazaji radio moja iko pale Kibra inaitwa Pamoja FM, akifanya rumba.
Ala.
So lugha tuseme mimi ni mwepesi sana kushika na kuzungumza lugha nyingi sana.
Ala.
So Lingala ni ile kupenda wimbo, kutaka kujua wimbo inasema nini, msanii alikuwa anazungumzia nini, making the mistakes of course, kutamka maneno sivyo, sivyo ndivyo, mpaka nikashika. Yaani ni mapenzi tu ya mziki wa rumba na nikataka kujua lugha.
Okay. Okay.
Yeah.
Nikurudishe nyuma kidogo.
Hii ni Radio Jambo, mimi naitwa Masawe, niko naye D presenter 001 katika leo katika Ilikuwaje.
Naam.
Unashabikiwa sana by the way na mashabiki wengi, nitakuwa nakusomea ujumbe baadaye kidogo.
Asanteni.
Lakini ni kurudishe nyuma D, wakati ambapo umempoteza mama, mama amezikwa, uko shuleni, umekutana na mwanamume ambaye amekushinda umri zaidi ya miaka 13, amekupeleka shuleni, ndio sasa ni kama ni mzazi na ni mpenzi.
Yes. Yani naweza nikasema alikuwa kama guardian.
Yeah? Ndio nasema ni mzazi na ni mpenzi.
Yes.
It's complicated.
Naam.
Yeah? Na kipindi hiki baba hayupo, na umesema tu yani ingelikuwa tu ni baba, mama ameaga, baba achukue nafasi ya mzazi, au ingelikuwa hapa ulipo.
Yes.
Na niulize tu sasa hivi mahusiano yako na baba ipo vipi?
Tupo poa.
Ulimsamea?
Tupo poa, yeah. Tuko poa. Yani tuko poa. Ukimwangalia babangu, ukisikia mtu alijizaa, ndo babangu yani alivyonizaa mimi. He's aware of so many hats. Amekuwa football coach, amekuwa footballer, amekuwa then ikiwa KFF. Amekuwa TM wao pale, amekuwa kwenye radio, niko kwenye radio sasa hivi. Yani similarity kunitoa kwa babangu ngumu. Unajua mtu ambaye utapachika mtu ujauzito ujaribu kukimbia, yani nakwambia babangu angepotea, ningebebwa mimi nipelekwe police station nikalishwe pale kwa OB, tunatafuta kama huyu mkubwa.
Kitanda kizai haramu.
I am my father.
Okay.
Yes, I'm my father's daughter.
Okay.
Tuna differences zetu, tunakosanaga, utafikiri ni watu ambaye ni umri moja, lakini tunapatanaga.
Okay.
I love my father, he loves me back. Makosa ilitendeka, maisha inaendelea, wazazi hujui walikuwazania nini, wakakosania nini, lakini irrespective of kitu ambacho wewe na mpenzi wako, because then mamangu alikuwa mpenzi wake, mtakosania, step in for your children.
Wow. Okay.
Hicho ni kitu kimoja tumezungumza, nikamkosoa na nikamwambia ungelikuwa ungefanya wajibu wako kama babangu.
Okay.
Haijalishi hasira huwa ziko, hamaki zinapanda, kwamba we leo umekosana na TJ, oh usije watoto sijui, mtatupia na maneno, lakini kaa chini ujiite mkutano kama mzazi.
Kweli. Okay.
Kina nani wananihusu hapa? Si watoto? Si damu imechanganyika?
Kweli.
Kwa hivyo chochote kile ambacho mnafanyana na mzazi mwenzako, be there for your child or children.
So kabisa. Okay.
Yes.
So kipindi hiki mtoto ameshakuwa, mtoto wako na umri gani mtoto wako kwanza?
Ryan 22. Yes, anaishi Marekani.
Oh. Oh.
Naam.
How is that for you?
That for me ilikuwa difficult kipindi kile ambacho alikuwa sasa aishi na nyanyake, paternal grandmother, because nimempata mapema. Bado pale kuna kuchanganyikiwa, kuna akilia mimi nalia, akilia mimi nalia, sielewi kunaendelea nini.
Mwenyewe kulea.
Kuna bado ile kumpoteza mamangu sijamaliza, umeona? Kuna nataka kurudi kusoma MJ, nataka kuendelea, nataka kujibuild, yani the luggage I had, it was a lot.
It's too much for a teenager.
That's why on the first break nilikwambia nichukue dakika kama 5, because it brings back so many emotions that a 16-year-old is not supposed to go through.
Yeah. Yeah.
Umeona? Sasa pale my mother-in-law, nyanyake mtoto wangu, aka step in kumlea Ryan. Maanake aliona hapa kuchanganyikiwa ambaye iko hapa si sawa. Natoka katika background ambaye pale bado shangazi yangu mwenyewe anapambana, mimi atanilisha vipi?
Iko hafifu.
Mtoto amekuja. Umeona? Ikaja pale tukaafikiana kwamba paternal grandmother, nyanyake Ryan, ama bibi tuseme kwa Kiswahili sanifu, asaidie kulea yule mjukuu wake.
Ndio.
Maanake nilipompata Ryan tu akaja hospitali akaangalia akasema, huyu ni bwana yangu umenizalia, huyu ni mume wangu, tafuta wako. She had amazing love for my son from the word go, because Ryan alikuwa first grandchild wake.
Wow. Okay.
Sasa pale katika kupambana, tukikaa na yeye anapambana kutafuta green card. Kwenye green card the other, no, nyanyake mtoto wangu.
Baba. Yeah.
Maanake ilifika mahali mahusiano yakaisha, mimi na baba mtoto. After having Ryan there was no peace, because mimi nashindwa ninafanya nini na huyu mtu.
Okay.
Umeelewa? Ndio elewa kwamba pale kulikuwa hakuna mapenzi. Huyu ni mtu ambaye alikuja kwenye maisha yangu yeye baada ya kumpata Ryan, no, baada ya kumpata Ryan tukakosana.
Sasa nani alikurudisha shuleni? Bado tu. Baada ya kujifungua. Sasa nani alikurudisha shuleni?
Pale tu mimi mwenyewe kupambana, I was a waitress. Exam zangu nilifanya nje, sikufanyia St.
Okay.
Anne.
Okay.
Nilikuwa waitress Mara Restaurant ikiwa pale City Hall. Nilikuwa waitress pale Hooters. Kumbuka kipindi kile sina kitambulisho.
Okay.
Nafanya kazi, nalipwa off, like si, hakuna vile wata account, so they have to pay me kwa mpango tofauti.
Yeah. Okay.
Sometimes I have to survive na zile tips ambazo ziko pale. Ryan apate maziwa, Ryan apate napkin, mtoto wangu apate mafuta.
Ndio. Lakini anaishi na nyanyake.
Ako kwetu, kipindi kile nimerudi kwetu niko na mtoto Masawe.
Wow.
Mpaka baadaye pale nilipolemewa, nafanya kazi za promotions, kusimama kwenye supermarket the whole day. Kwanza nilipelekwa supermarket moja Chandarana pale Yaya. Wahindi wakiingia niambia, hello, hi, can I show you jik? Nehi, nehi, I don't want. Nehi, nini hujasikia ninauza nini wewe? So it was not easy. Umeona? Nina struggles kibao za kupata maziwa.
Yeah.
So alipokuja pale akasema, tunataka nimchukue Ryan, nyanyake.
Okay.
Tukaenda na shangazi yangu, Tukaenda, kulikuwa na children's office hapa Njugunas, Westlands, because then my baby daddy is from N hapa kama unaenda Uthiru, Kabete.
Okay. Ndio.
Yes. Pale tukakaa pamoja na shangazi yangu, tukaafikiana kwamba she's ready to take care of the grandson as mimi nijaribu kutafuta bearing ya maisha.
Okay.
Naenda wapi, naelekea wapi, natakaje, nitarudi kusoma. Yule mama ni mama ambaye katika watu ambao kila nikifunga macho nikisali namwombea yeye.
Umsahau.
Namwombea mamangu, Mwenyezi Mungu amrehemu, namwombea yeye kwamba ali step in as a mother ambaye alinielewa mimi nilikuwa mchanga, and as a grandmother ambaye alielewa huyu mtoto anataka mazingira ambaye anafaa.
Okay.
Yes.
Okay.
So mtoto wangu akaondoka naye wakaenda Marekani. From the time Ryan alikuwa na miaka 6, it was not easy. I did not sleep for 3 days.
So mara mwisho umeona mtoto wako ni lini?
No, ile kitambo kile akiwa mdogo waliondoka, that was what, 2004.
Okay.
Nikawa sijamwona kwa kipindi kirefu, maanake ndo wamefika, wamepata green card, kuna settling, kuna nini.
Okay.
Ikachukua time kabla nimuone. In 2006 Mungu akafungua neema na mimi nikapata njia ya kuondoka Kenya kwenda Ulaya
Okay. Okay.
with a cultural group ambayo ilikuwa inaenda Italy ku sell Kenya. Ilikuwa ni program, exchange program ya youth wa Italy waje Kenya wajue culture yetu na sisi twende.
Okay.
Yeah, for 2 months. The late Mugabe Were alikuwa ni councillor then, aliaga. He was killed at Woodley. Ukiangalia alikuwa ni councillor wa ODM kipindi kile.
Okay.
Ni yeye alikuwa pale City Council anafanya ile program ya kupeleka youths wa Kenya kwenda Italy.
Yeah.
So aliniona Arboretum nikiwa dansa wa Samba Mapangala. Yaani we sijui tupewe kesho tena tuje tufanye hii issue.
Vunja mifupa kama bado meno iko mwanangu.
Ndo hiyo. So kipindi kile mi ni dancer, akanispot.
Yeah.
Akaniambia niko na group ambayo ninapeleka Italy. Would you like to go as a dancer? Nikamwambia ngoja nimuulize babangu. Nikamuuliza babangu akaniambia una uniform, Were, Rei, watu wengi wanamjua kama Rei, the late.
Yeah.
Mungu amrehemu.
Namkumbuka.
Namjua, nenda. So pale mtoto wangu ametoka 204 na mi nikatoka Kenya 2006.
206.
Tukafika Italy, Lecce. Tukakaa Lecce for I think a month. Nilikuwa na visa I think ya 3 months. So kipindi kile kuna swali, unataka kurudi Afrika ama unataka kubaki? Mama, ushaonja Ulaya, najafanya nini huku na matatizo?
Mwanangu.
Nikasema nitabaki. Niliondoka na bendi inaitwa Big Matata.
Okay.
Nitabaki. Sasa ukibaki mwezi mkabaki pale Italy because you are illegal immigrants.
Okay.
Lazima mtoke pale muende kwingine. Tukavuka tukaenda Greece.
Okay.
That is how my life started in Athens.
Okay.
Nimekaa Athens miaka 5.
Okay.
Nilizungumza Kigiriki na mwaka mmoja. So nakwambia kwenye lugha ni kipaji.
Una yeah.
Yes. So nimekaa Greece for 5 years. Nikiwa Ugiriki nikapata njia ya kucommunicate na mwanangu akiwa Marekani. So this is first communication in how long? From 204, nimetoka Kenya 206, ndio naanza kucommunicate na shosho yake nikipiga, time difference, mara yuko skuli, mara yuko nyumbani.
Yeah. Yeah.
So mwanangu ameishi Marekani kutoka akiwa na miaka 6. Saizi amekuwa mtu mzima, he's 22.
Okay. Mahusiano yako na yake yapo vipi?
Yuko shule, yako poa, anafanya, yes, anafanya kazi, yuko university, ana study sports medicine.
Bado uko Marekani? Okay. Nice. Awesome.
Kizungu tu ndo akinanipiga chenga, lakini ni wangu.
Mwanangu, mom, what you saying?
You know what I'm saying?
No?
How sasa?
Yeah.
So nashukuru kwamba haikuwa rahisi kumwachilia kipindi kile aondoke, lakini nikikaa niangalie nyuma ni kwamba or rather she created a very good background for my child.
Okay. So ukatoka ukaishi Ugiriki kwa muda gani? Miaka 5.
5 years
Alafu kipindi hiki unafanya shughuli gani?
Ugiriki.
Yeah.
Kipindi kile Ugiriki nimeingia nimesoma language pale na of course doing odd jobs, eh?
Okay.
Because ukifika Ulaya most of the times makaratasi yako ya chao yapige KIA. Nimefanya babysitting nikiwa pale, nimefanya kwa restaurant, nimekuwa bartender. Kwanza ningependa kuomba msamaha watu ambao siku ya kwanza niliwauzia pombe. Sijui kama wako hai.
Kwa nini?
Maana mama sijui nilichanganya nini. Sijui niliwachanganyia nini. Because ni hustle pale, ni kazi ndio imetokea.
Yeah.
A bartender is needed. I've never been a bartender in this country. Never. Eh? I used to go and sip. Sasa mimi ndo nawauzia wazungu wa watu, sijui hata kama figo zao zinafanya kazi.
Ah.
Mtu yaje gin tonic. Gin tonic mimi sijui kiwango. Ah, twende nalo.
Nakwambia, and this is how they serve it, you know? Yeah.
Yes, this is how they serve it there. And then unaangalia unapata €30.
Yeah. Hakupatii chupa nzima kama Kenya.
Unapata €30 per day.
Yeah. Yeah.
Nimepata job ya 3 days.
Hiyo ni Friday, Saturday, Sunday.
Yeah.
Ah, kitaeleweka tu. We hangover kesho, shikamo hangover, shikamo maji baridi. Utarudi tu. So those are part of the hustles ambayo nimepitia kule nje.
Yeah, so nini kilikurudisha Kenya?
Ugiriki kulipoanza kuwa na issue ya nitasemaje, economy, hela yao ikawa imerudi chini.
Okay.
Unafanya kazi ukija, unajua kule kila ukitoka ukirudi unakutana na bill. Unakutana na bill kwamba sijui watu wa usafi walikuja wakaosha pale mlangoni. Unakutana na bill kwamba kuna umeme winter, unakutana na bill kwamba baridi, uliwashiwa heater. So the bills keep piling and the money you're making, maybe unatengeza €500. Masaa hujalipa nyumba, kijinyumba ambacho umepata ni €300, that is 30,000 Kenya shillings.
Hand to mouth living. Yeah.
Umbaki na hizo €200. Utavaa because every season utabadilisha nguo. Si kama huku ile jaketi yako ya 1928 utaitoa tu ifanye vumbi uvae, weather imechange. Winter is winter, everything changes.
Yeah.
Nguo. Spring is spring. Summer ikija naye jua inapeleka watu wazee na uka vibaya inaenda na wewe.
Yeah.
So it was not adding up. And then my only sibling, my brother, alikuwa anafunga ndoa. I'm the only sister. Mama hayuko. And I said, vile vitu ziko, I'm packing my bags, I have to be there for my brother.
Naenda nyumbani.
So I came back.
Okay. That's your half brother.
Yes. No, my, unajua mtoto ndugu ambaye mmetoka naye tumbo moja na mama.
Tumbo ala, okay, nimekuelewa.
Yes, that is my brother.
Huyo ni brother yako kabisa.
Yes.
Okay.
Yeah.
So ndio hivyo ndio ulijipata.
Nikarudi 2011, nikarudi nyumbani.
Okay. Okay.
Naam.
Safari kwa utangazaji tu, kwa sababu ya muda tufupishe tu kidogo.
Safari ya utangazaji Baraka FM Mombasa, nilijipata kwenye redio, kulikuwa na event, rafiki yangu anaitwa Miki Mombasa alikuwa na duka pale City Mall.
Ulijipataje kwa redio?
Akawa anafanya relaunch ya ile duka, anatafuta MC. Na that time yeye alikuwa ameni house nikiwa Mombasa. Nikamwambia, mbona unatafuta MC na niko hapa? Akaniambia, wacha wewe. Nikamwambia, Miki, do this.
Nijaribu.
Si unauza nguo za wanawake? Dress me. We nivalishe nipendeze tu pale, alafu nipe hiyo microphone. Nitakachosema wewe usijali, na kama kuna mtu atasema hakufurahia nilichokifanya, tuulizane kesho. So she did that. Nikiwa niko pale na MC, akawa kwenye crowd yuko Esther Ingolo, God bless her, I love that woman to bits.
Yeah.
Akawa Esther yuko pale. So kesho yake event ikaisha vizuri, hakunizungumzia. No, actually alinifuata changing room, akaniambia, can we have lunch tomorrow? Nitakuja City Mall. Akaja tukaenda sehemu, tukachukua pizza tukakaa. Akaniambia, have you ever tried radio? Nikamwambia, dadangu, kama wamekutuma rudi huko huko.
Siwezi.
Manake no, nimefanya interviews kwanza hapa kwenyu. Kila nikija sauti haitoshi. Kila nikija hawezi kuwa mtangazaji. Kila nikija, oh, she's not made for radio. Oh, this is not radio material. Sijui kipindi kile kama nilikuwa navaa crippling ndo sikuwa material. Umeona? I came here almost 8 times.
Usijali hata maisha kuja hapa na nikarudi tu Mombasa.
Yeah.
Nikakuja tena ndio hivyo.
I've been here 8 times. Msalimie Pete Sinclair. Bado ana nywele nyeupe. So safari ikaanza pale, akaniambia kuna stesheni.
Badiliki rangi.
Kuna stesheni ambaye ningependa kuintroduce, lakini utapigia mtu simu. So then there was Pilipili FM in Mombasa.
Okay.
Akampigia Chris. Chris ndo alikuwa head of Pilipili. Kuna mtu ningependa kuja fanya voice test. Chris nafikiri akawa busy. Pilipili haiku materialize. Baraka FM ikawa ipo. Nikaenda interview, nikaingia Baraka as a breakfast host with zero training radio, never been a presenter. Kipaji tu nilichobeba ni sauti yangu na maneno mengi. Sijui microphone inawashiwa wapi, sijui kunaendaje, but I'm determined.
Unajua umesema hivi ati na maneno mengi ukanikumbusha rafiki yangu sema uwe na maneno mengi kama shetani anavyo ana dhambi.
Yes. Ndio hivyo, eh? Ndio hivyo. Nikaenda pale baptism by fire, nikakaa nikapata producer mzuri sana Meshack Jilani, akanifundisha polepole tu.
Yeah.
So the first month, yeah, the first month nikawa niko pale, ikawa Bilimia hayuko, Kokoro hayupo, nimeachwa mimi nimekaa hapo.
And here you are, beautiful story. Kwa kuja Nairobi.
Meshack akaniambia, mama, leo utatetemeka tu, lakini hichi kipindi utakifanya. And I hosted breakfast alone for the first time. And that was the birth of a beautiful story.
Wow. Wow.
If I'm to speak about my radio journey, Baraka FM, I give it all to them.
Yeah.
Walinichukua, wakanikuza, wakanipa kipaji. Kipaji ambacho nilichukua nao, wakakipika vizuri kikaiva, nikawa ninasikika, not knowing that Nairobi wanasikika na siku moja nitakuja kwenye national radio.
Yeah.
So that was 2015, Baraka FM. Nikakaa pale 2018 nikapata simu kutoka Nairobi kwa Titi Nagwala kwamba Milele FM walikuwa wanatafuta mtangazaji, kama ninaweza kuja. Nikaambia nipo. Interview ya kwanza kuja Milele nilifanya on phone na Otoyo.
Otoyo then alikuwa na host Drive na Masimbone.
Awinja.
Yes, Awinja, you've worked with him.
Yeah.
So ikawa muda hakuna kwenda kurekod sauti Pilipili FM, tuifanye tu. Akaingia production studio, tukafanya interview ya kwanza, nikaja 2 3 4 5 minutes and I'm in. Nikaingia Milele FM. I'm thankful for Media Max.
Wow.
Wakanipa sasa platform ya national radio kusikika.
Yeah.
Media Max nimefanya breakfast, I've sat in for Mwakideu when he's away. Nimefanya mid morning, nimefanya an afternoon show, nimefanya drive, nimefanya rumba.
Okay.
Yani kitu ambacho sijafanya Milele FM nafikiri ni gospel, na ningeguza kila mtu angetoka kwenye wokovu. Kila mtu angenifuata rumba. But if there's a place that gave me a platform, eh?
Mungu anajua jamani, huyu asiguswe hapa.
Nikwambie kitu, hawajui. Jaribu mtu kama mimi ama wewe leo tufungue kanisa.
Kwisha.
Masawe kila mtu anahama. No, Mungu anapenda watenda dhambi.
Ah, mimi si mtenda dhambi.
Wewe ni mmoja baadhi ya watu ambao kwa sababu watu watataka kukuja kujua nini kilimguza huyu akaokoka.
Saitan.
So you and I should open a church.
Ah, okay, kuna mtu anauliza mbona uko tena katika utangazaji, uko wapi?
Yeah.
Yeah.
Nipo
Okay.
katika utangazaji nilichukua break.
Okay.
Nilitoka Milele, we in what, 2023? Nilitoka Milele 2021, that was September.
Okay.
I resigned.
Okay.
Sikufutwa, sikuchoka na kazi.
Ulichoka na kazi? Ulichoka na nini?
Unaambiwa mwili kidogo ikichoka unachukua break.
Okay.
Yes.
So sasa hivi najua we ni mama, umeweza kujifungua hivi majuzi.
Naam. Yes.
Congratulations by the way, na ukafanya harusi.
Thank you. Kipindi kile cha harusi yangu 2021 nilipata miscarriage a day to my wedding.
No.
Actually my wedding was going on because a Nubian wedding ni siku 3.
Okay.
So kama leo alafu kesho ndio tunavishana pete na kila kitu, the D-Day.
Yeah.
I lost a baby.
I'm so sorry.
Yes, I lost a baby, but I told God una sababu kwa nini tunaendelea tu pale pale. Tomorrow is my day and I will celebrate. So most people who saw the videos walikuja harusini, hakuna mtu angelewa jana nimepitia kitu fulani, because I celebrated my day and my wedding with everything.
Okay. Okay.
From the tip of my head to the soles of my feet, I had a beautiful time.
Okay.
1 year down the line, baby Ellie is here. Her name is Leila.
Amen.
Yes, my daughter is here. My blessing is here. My second born after 22 years. Jamani, kuzaa uzeeni, mbona kuna kazi?
Dadangu, nikuulize unawezaje, unatoboa vipi?
Yes. Yani natoboa sana kwa sababu sasa hivi nimekuwa Masawe.
Ah.
Sasa hivi ninaelewa kuwa mama ni nini. Mapenzi ambayo naye na mtoto wangu, yani sijui nisemeje. Nina time, ninakuelewa anakuwa vipi ile growth yake. I'm responsible. I think that is the word that I can use.
Yeah.
Because then na Ryan nilikuwa sielewi.
The timing is right.
Timing is quite okay.
Yeah. Yeah.
Timing is absolutely beautiful.
Yeah.
The nights, rather than me being somewhere dancing to rumba, nikaa na mtoto wangu pale analia, hataki kulala, I love them.
Oh, yeah.
Beautiful.
Sweet, sweet.
Napenda sana.
Shemeji yetu?
Hajambo, ankupa salamu.
Ehe. Yuitwa nani?
Anaitwa Mr. A.
Namuona Mr. A, Mr. A. Nashindwa jamani, nani?
Haina neno, mtu ajijazie, ni Alfayo, ni Anzere, ni Amadi, Asumani.
Arnold Arthur. Nimeona wajua katika mitandao ya kijamii you've not shied away from posting your son na maisha yako tu katika mitandao ya kijamii, lakini nimeona this time round umebana.
Naam. Yes. Naam. Yes. Mtoto wangu.
Mtoto tu inaweza kueleweka, ndio nyinyi watu wa jicho la dege.
Yes. Mpenzi wangu. Jicho la dege mwanangu, sina muda wa kuchukua kifagio kwanza kumfagia mwanangu nimwangalie vibaya. Yule anataka post mtoto wake.
Mtoto tuelewa, lakini kwa mpenzi wako nimeona kwamba hujaweza kumweka kabisa hadharani.
Yes. Mume wangu sijamweka.
Yeah.
Privacy is beautiful.
Okay, I know.
You know, nobody can destroy what they do not know about.
I know. Yeah.
Mtu ambaye mnamjua ni mimi. Mtu ambaye mnamsikia kwenye radio ni mimi.
Yeah. Yeah.
Mtu ambaye mnamwona kwenye TV ni mimi. I am the public figure.
Yeah.
He ain't.
Okay.
Sasa si mkiniona tu ni sawa.
Ah, Mrs. A.
Alafu ile ni biashara yangu, unajua? Yule ni mtu wangu, so wetu.
Basi sorry.
That's sorry kidogo. My husband is very private.
Okay, what does he do?
He does a lot of things. Wacha niwachie tu kwamba ni wakili.
Okay.
Works for an international company.
Mlipatana wapi hapa Kenya ma?
Tulipatana TZ. He's Tanzanian.
Okay. Okay.
Yeah, I think if I was to get married to a Kenyan man, tungemalizana, tungekuwa kwenye magazeti kila siku.
Kisa tofauti ya wanaume wa Kenya na Tanzania ni ipi?
Kisa mimi, tofauti kubwa sana. Tanzania kuna mapenzi ya hali ya juu.
Mbona nina muda?
Ni mama shikamoo, mke wangu hujambo, mke wangu utakula nini, mke wangu ungependa dhahabu.
Ala. Ah.
Mama utakaje masaji? Mama ninakusikiza. Hapa kwanza kuitwa we na kuambia hao ni watu wangu. Sina hiyo kazi. Mwanamume wa Kikenya anapata uzito sana kumjulisha mtu wake na upendo. There is amazing love in Tanzania. The men know how to love. Mama knows how to love. I don't know about the rest.
Yani nimependwa nikapendeka. Sio kwamba sijakuwa kwa wanaume wa Kikenya, nimekuwa nimedate, nimepata mtoto nao, lakini huwezi compare.
Huwezi kulinganisha. Hamna.
Hamna.
Haya, Mr. A, jamani pokea salamu nakupa shikamoo.
Kusalimia.
Nashukuru jamani unanitunzia dada vizuri. Alafu nakwambia shimbonye.
Yani tunatunzana, usinitoe bonga points. Tunatunzana. Tunatunzana.
Jamani maneno yako ya mwisho. Hey, Dee, naona ukija tena part 2 of this interview hatujamaliza.
Eh? We shall see. Very possible.
Okay. Maneno yako ya mwisho kwa mtoto wa kike anayekusikiliza hususan na kwa mwanamke ambaye pengine amejifungua, ameketi kwa muda mrefu bila kupata mtoto, kakuja akapata mtoto, unaweza kumpatia ushauri gani?
Mtoto wa kike. Oh yes. Oh yes. Kuna changamoto moja kubwa inakuja, mtu anasema umri. Turudi nyuma kwanza kidogo. Mimi when I got married, watu wengi ama society inakwambia kwamba mtoto wa kike olewa ukiwa na miaka 26, miaka 23, miaka 22. Hakuna mtu ambaye ameandika mahali kwamba wewe lazima uolewe ukiwa in your 20s. Get married when you're comfortable. Get married when you're ready. Get married when the person you want to get married to is the person. Unaona? Pressure ya kwamba Masawe ameolewa, mimi sijaolewa, hamjashikanishwa na Masawe na super glue. You're not twins. Safari ya